Miracle no dey tire Jesus. Miracle No dey tire Jesus.
Heels play.
Blessing person no dey tire Jesus. Don do one before, he still dey do again. Chai, miracle no dey tire
From my cradle days till this very day, I have never ever heard of sin my Jesus fail. From before time began, he has never ever changed. He's the same today,
Enzini mwako, uketie enzini.
Mwako Radibili kobra atabala reko shaka tobra andabala
Asante Bwana kwa neema yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako.
tobra adabala reko shaka tobra atabala kebra anda reko shaka tobra anda.
Naweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Tutakuwa na ile somo fupi kwa habari ya damu ya Yesu, alafu tutashiriki meza ya Bwana kwa muda mfupi, na pia kuna zile damu ambazo tulikuja nazo mahali pale. Nikiwa naongea mtaelewa kwa nini niliwaambia mje nazo. Kwa kila mtu alikuwa amekuja na damu yake akaweka pale na mafuta yale, tutaombea, then tutaendelea na ibada ya pili ambayo mtumishi wa Mungu atakuja hata hudumu mahali hapa.
Naomba unisaidie
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuandaa moyo wako, kila unachokizungumza kielewe, ili utakapofika wakati wa kushiriki meza ya Bwana ushiriki kwa ufahamu na kwa uelewa, iweze kuleta matokeo kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii kwangu hapa madhabahuni Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 11, na bado tu miezi miwili tumalize mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Bado miezi mingapi?
Mwezi mmoja.
Na
Si ndio nasema wa 10 ni mmoja tena.
moja na siku kadhaa.
Huu ni mwezi wa 11.
Wangapi walikuwa na ndoto Januari ambao mpaka leo hajazitimiza? Kuna ndoto mlikuwa nazo kwa habari ya 2025 hujatimiza. Inua mkono juu kwa upendo, kwa furaha, yani usiogope. Yaani ulipania, yani ulipania. Inua basi juu. Umeona eh? Kwa kuna mambo ya delay. Mungu, nilipokuwa natoka Mombasa na kuja Tanzania, Mungu akawa amenisemesha nikifika hapa juu, nikifika tu hapa madhabahuni. Aliniambia nikisimama hapa madhabahuni nifanye ibada ya kuombea watu. Kuna zile damu niliwaambia mje nazo kanisani, hizi ni kwa ajili ya kule kwenye familia zenu, kwenye biashara zenu, kwenye kazi zenu na kwenye nyumba zenu. Ila leo pia nitawapa damu ya Yesu hapa kwa ajili, sasa nitafundisha kidogo alafu mtaelewa kwa nini nafanya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Kama unaandika, andika tu faida za damu ya Yesu. Kama unaandika somo hilo, ndio maana nitalizungumzia kwa muda mfupi kama wa nusu saa, tutamaliza, tutashiriki toka tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua watu wengi sana katika kazi ambayo shetani amekuwa anapambana kufanya ni sisi watu ambao tumeokoka tusijue faida ya damu ya Yesu. Na ndio maana kuna saa ukiwa unaomba unasema tu damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Alafu huwezi kuona matokeo kwa sababu una maarifa au hutaki kujifunza zaidi. Nikwambie kitu. Kuna silaha ambazo Mungu ameachilia kwa mtu yote ambaye anatakiwa kuzitumia.
Shusha maeneo haya
Kuna vitu ambavyo lazima uvijue sana.
hapo hapo.
Enzini. Kama umekuja ibadani naomba usogee mbele. Bwana uketie enzini mwako, Yesu uketie enzini mwako, upendo wako unanishangaza moyo wangu, damu yako ilivyonisamehe dhambi zangu, kama si wewe ningekuwa mlevi kama wengine, kama si wewe ningekuwa kahaba kama wengine, kama si wewe nisingekuwa kanisani leo hii.
Rako shaka sobra atabala koria. Rako shaka sobra atabala kobre etebele ado. Shaka sobra ado. Manda bala kobra atabala koria man.
Uketie enzini mwako, uketie enzini mwako. Asante Bwana kwa asubuhi nzuri ambayo Mungu umeifanya. Asante kwa Jumapili nzuri kabisa Mungu ambaye umetupa neema kuiona tarehe 9 ya mwezi wa 11. Nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kusimama kwenye madhabahu yako asubuhi ya leo. Nakushukuru kwa neema, nakushukuru kwa upendo. Nakushukuru kwa kila nafsi ambayo Mungu umeingiza mahali hapa asubuhi ya leo.
Naamini una kitu utakachofanya kwenye maisha yetu. Tumekuabudu, tumekupa ibada za mioyo yetu, tumehudumia moyo wako. Tunaomba sasa Mungu ukahudumie maisha yetu. Kila aliyeingia mahali hapa, kutana naye, kutana na moyo wake, kutana na haja ya moyo wake, katika jina la Yesu, amen. Unaweza ukamshangilia Bwana kwa maneno ya kinywa chako, mshangilie tu Bwana.
Hallelujah.
Mshangilie tu Bwana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanafuraha kuwa katika nyumba ya Bwana? Tabasamu basi kidogo nikuone wewe. Haleluya. Hata mimi nina furaha sana kuwa katika nyumba ya Bwana.
Amen.
Na kama nilivyosema asubuhi ya leo, kwa hiyo kuna watu wanajua vitu vya Mungu kwa kuvisikia, lakini hawajawahi kuingia deep kutaka kujua ni kitu gani halisi. Kwa kuna kitu ambacho ni jina la Yesu. Kuna damu ya Yesu, sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Okay. Inaongea damu ya mtu yoyote, damu ya kitu chochote, hata ya mbuzi. Kama imenuiziwa kitu, huwa damu ina uwezo wa kudetect. Kwa hiyo shetani alipogundua hivyo pia akatumia maagano ya damu kuwafunga watu. Maana ndio maagano ambayo ukifungwa huwezi kutoka, kwa sababu inapita kwenye vinasaba. Bibi yako alikuwa hivi, bibi yako, kwa unapozaliwa unakuwa automatic na kile kitu ndani ya damu yako, ili kiendelee kurithi vizazi na vizazi na vizazi. Kwa ndio maana Mungu akaamua kumtoa Yesu aje na damu ya Mungu ndani yake, kwa sababu wewe ni roho. Niambie, sema mimi ni roho.
Mimi ni roho.
Mimi ni roho.
Unakaa ndani ya mwili. Ile damu ya Yesu ilipokuja inaingia kwenye roho yako, inatakasa ile asili ya ile damu ya asili, alafu unakuwa kiumbe kipya.
Amen.
Sema kiumbe kipya.
Kiumbe kipya.
Sasa na Korinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Mm. Mm.
Amen.
Kwa hiyo ile damu ya Yesu ikija kwa mtu aliyempokea Yesu, sio tu kumpokea, kuelewa thamani ya damu. Kwa sababu unaweza ukawa umempokea Yesu, lakini bado ile damu ya asili au vile vitu vinavyotokana na damu ya asili bado vinakutesa. Sio kwa sababu Yesu hajaingia, ila una ufahamu, kwa sababu Yesu sio mtu, Yesu ni ufahamu.
Mm.
Yesu ni imani, ni neno lake.
Mm.
Kadri unavyoamini ndivyo unavyofunguliwa. Sio, unanielewa?
Mm.
Maana kuna watu wanajua kumpokea Yesu ni Yesu anakuja na nguo nyeupe anakaa ndani yao.
Amen. Mm.
Ni kuyapokea maarifa.
Mm.
Kwa hiyo maarifa, ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kosa nini? Kwa sababu umekosa maarifa ndio maana unaangamia.
Maarifa. Mm.
Kwa kuna watu, kwa kiwango cha Yesu ndani ya mtu, sio Yesu mwenye kanzu, ni kiwango cha neno.
Mm.
Amen.
Sio tu neno analolijua, waliloliamini.
Mm.
Ndio maana akasema nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote.
Mm. Mm.
Maana najua neno likishakaa ndani ukaliamini, chochote utakachokitamka kitatokea.
Amen.
Kwa hiyo sasa, sema kwa hiyo sasa, Yesu alitoa damu yake ili iwe sadaka au iwe dhabihu ya kupigana na ile damu ya asili ambayo ilikuwa ina magonjwa, ina maskini na kushindwa, ina hivyo.
Kwa hiyo sasa. Mm. Amen. Yes. Hallelujah.
Kwa ni silaha ambayo lazima uijue na uitumie kila siku.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa ukisoma Ufunuo 5 mstari wa mlango wa 9 anasema hivi, Yesu alimnunulia Mungu watu kwa damu yake.
Mm.
Utakumbuka pale kwenye hiyo Ufunuo 5 anasema mwana kondoo aliyechinjwa akamnunulia Mungu watu.
Mm.
Unajua maana ya kununua?
Mm.
Yaani kama mtu unachukua hela, unaenda unanunua nguo au unanunua kitu, unanunua mkate.
Mm. Mm.
Maana ukishanunua kile kitu kinakuwa cha kwako.
Mm.
Ukitoa hela yako ukanunua nguo yako, siwezi kusema nguo ni ya dukani au ni ya kwangu tena.
Mm.
Ukatoa ile ukanunua mkate, siwezi kuchukua kasema ni mkate wangu, labda uamue kunipa.
Mm.
Ila mkate ni wa kwako. Si unanielewa? Kwa Yesu alitoa damu yake akamnunulia Mungu watu wa kila kabila na taifa.
Amen. Mm. Amen.
Kwa cha kwanza unachotakiwa kujua ndani ya damu ya Yesu, damu ya Yesu imekununua wewe.
720.
Umenielewa? Kwa hiyo hauna haki ya kukandamizwa na kitu chochote ambacho sio cha Mungu, kwa sababu tayari ulishanunuliwa, ukahamishwa katika ulimwengu wa giza, ukaingizwa katika ulimwengu wa nuru wa mwana wa pendo lake.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unapoitumia damu ya Yesu, iwe unainyunyuzia mahali popote au hii unaweza kuona ni physical, tunaonesha kwa macho, lakini tunafanya kiimani.
Amen.
Amen.
Usione ile damu unashika labda ni fruit unakunywa, unasema hii ndio damu.
Mm.
Tunafanya kwa imani.
Amen.
Yeye mwenyewe alichukua damu physical,
Hallelujah.
akachukua divai akawapa. Ni mfano, lakini kwenye ulimwengu wa roho unafikiria unakunywa divai au unakunywa fruto, kumbe kwenye ulimwengu wa roho unainywa damu ya kweli, na ndicho Yesu alichofanya.
Amen.
Unaenda mahali unanyunyiza kwa imani kwamba kama kuna agano lolote la uovu limefanyika hapa, kwa sababu ya damu ya Yesu imenunua eneo langu, imenunua vitu vyangu, imenunua kazi yangu, inaenda kwenda kinyume na kila agano lingine lilofanyika pale kwa imani.
Amen. Amen.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Kwa hiyo damu ya Yesu ikatununua, na unaambiwa damu ndio kitu chenye thamani kuliko kitu kingine chote duniani. Huwezi kutoa hela ukamnunua mtu. Ndio maana sio vizuri kumwaga damu. Hakuna gharama ya kumrudisha mtu duniani. Hakuna hela inaweza kununua glory. Hakuna hela inaweza kununua tumaini. Sasa Mungu alijua kwamba yeye mwenyewe, ndio maana akautoa uhai wake, akaitoa damu yake kama kiwango cha juu sana cha purchasing, ili kununua watu na laana na mikosi na balaa. Kwa hiyo unaponunuliwa kwa damu ya Yesu, shetani akikuangalia au mizimu ikikuangalia, haikuoni wewe, inaiona ile damu ya Yesu.
Amen.
Amen.
Si mnanielewa? Yaani umenunuliwa.
Hallelujah.
Mkate umenunua dukani.
Ndio.
Nikienda kuangalia mkate sasa hivi nasema mkate ni wa Glory, sio tena wa muuza duka. Kwa shetani akikuangalia anasema tumaini ni wa Yesu, sio tena wa kwetu.
Amen.
Amen.
Ulishanunuliwa.
Amen.
Amen.
Sasa hiyo ni swala la imani, sio swala la yaani swala la kuamini kwenye like through the blood, through the blood, through the blood. Sema damu ya Yesu.
Amen. Damu ya Yesu.
Anasema Mungu wetu kwa damu yake, ndio hapo uliposema ile andiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma pia Waebrania 10:19 anasema hivi, tuna ujasiri wa kupangia patakatifu kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Unapoitumia damu ya Yesu, unapoomba nayo, unapoitumia kwa kunywa, labda unaitumia kunyunyizia mahali ambapo unasikia unahitaji kunyunyizia, ile damu huwa inafungua lango la rohoni.
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Amen.
Mahali pakinyunyiziwa na mizimu na miungu na chochote, huwa ni lango la rohoni la ulimwengu wa roho wa giza limefunguliwa. Ndio maana wakaweza kupanda mapando ya uovu, kuzuia biashara, kuzuia kazi, kuzuia hiki, kuzuia uchumi wako, kuzuia mambo yako, kuzuia afya yako.
Amen.
Maana kuna lango la kiroho lilifunguliwa kwenye ulimwengu wa roho likakuzuia.
Yes.
Kwa unapokuja na damu ya Yesu ukiwa una ujasiri, hiyo damu inakupa ujasiri wa kuingia patakatifu, patakatifu, na kuondoa madhabahu zingine ambazo hazikuwa za Mungu, ukaipanda madhabahu ya Mungu hapo.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Hallelujah.
Ulimwengu wa roho ni mpana. Ulimwengu wa roho una sehemu ya gizani na sehemu ya nuruni. Umeelewa?
Ndio.
Kwa damu huwa ni kama lango, kwamba kama kuna lango la uovu lilikuwa limefunguliwa likaingiza maovu yoyote kwenye familia, kwenye afya, kwenye maisha, unaitumia damu ya Yesu sasa kuzima au kulipa yale madeni.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Unaelewa?
Ndio.
Amen.
Unalipa yale madeni, alafu unakuwa udaiwi tena, alafu unakuwa na haki ya kuishi kile Mungu ametaka kuishi.
Yes. Hallelujah.
Mazingira yako yanakuwa hayajanajisiwa tena, yana haki ya kuhudumia maisha yako. Mtu anaweza kanielewa vizuri eh?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo inatupa ujasiri, kwa sababu pia unapokuwa unaitumia damu ya Yesu kwa kumaanisha au unaitamka, unaiomba, Mungu anapokuangalia sasa hivi, Mungu akiniangalia mimi, anioni mimi, anaiona damu ya Yesu, ndio inakuwa inaongea mbele yangu.
Amen. Yes.
Sasa damu ya Yesu inanena mema. Si unajua eh? Ukiwa unaimba lazima ujue unaimba nini. Yaani kama kulikuwa kuna ubaya umenenwa, ikija inanena mema.
Amen.
Inanena nini?
Mema.
Wewe unaweza kuona sasa yule dada yani ana kiburi. Yule dada yani wewe mwanadamu. Lakini kwa damu ya Yesu mimi kwenye ulimwengu wa roho inaninenea kwamba sina kiburi.
Amen.
Nimebarikiwa, sio mgonjwa.
Amen. Amen.
Mungu ananipenda. Hadi mimi inaninenea mema. It doesn't matter umenena nini kwenye maisha yako. Ila kuna damu ambayo inanena mema, inanena kinyume na laana zote ambazo ulinenewa kwa kujua, kwa kutokujua.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri? Kwa unapoinyunyuzia mahali kwa imani au unaitumia, manake inaenda kunena mema.
Hallelujah.
Huwa ina search.
Amen. Yes.
Kuna jini liko kwenye mlango wako linakufa. Kuna kitu kwenye nyumba yako kinaondoka. Kuna chuma kwenye biashara yako inaondoka.
Amen.
Kuna ugonjwa kwenye mwili wako
Amen.
Wangepona hawaelewi nguvu ya damu ya Yesu. Rafiki yangu mimi sijui nimeumwa lini. Yaani mimi mpaka jana niliamka kichwa kinauma. Pale nikashika naingia kwenye drawer natafuta Panadol, Mungu wangu. Nimeshika kichwa hivi. Kitu anambia Panadol ya nini? Nenda kanywa chai. Ni chai ilikuja nini? Nikashangaa nimemaliza chai kimetulia. Nikasema kumbe ni njaa.
Amen.
Yaani unafika mahali unaishi kwenye afya. Watoto wangu hawaumwi, mimi siumwi. Yaani kwa sababu gani? Damu ya Yesu. Lakini nilishaumwa mpaka nikainua mikono juu nikasema mimi sitaki niwe wa kupona. Kwa tofauti ya kipindi kile na hiki, nilikuwa nimeokoka. Naenda kwa lugha, lakini nakunywa dawa kama zote. Tofauti ni nini? Sasa hivi nimegundua nguvu ya damu ya Yesu.
Fahamu. Amen.
Ugonjwa ukija unakutana na damu ya nani?
Ya Kristo Yesu.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hii damu ipo tayari katika ulimwengu wa roho kwa ajili yako.
Yes. Hallelujah.
Sema iko kwa ajili yangu.
Iko kwa ajili yangu.
Ongea kwa imani basi. Ongea basi kwa ujasiri rafiki yangu.
Ipo kwa ajili yangu.
Hebu ongea tena.
Ipo kwa ajili yangu.
Sikulazimishili ongea nikusikie.
Yes.
Unavyoongea unaisemesha roho yako.
Yes.
Akili yako inasikia. Matatizo yako yanasikia.
Amen.
Ulimwengu wako wa roho unasikia.
Yes.
Kwamba damu ya Yesu ipo kwa ajili ya afya yangu. Ipo kwa ajili ya wazazi wangu.
Amen.
Ipo kwa ajili ya ndoa yangu.
Yes.
Ipo kwa ajili ya kazi yangu. Ipo kwa ajili ya mazingira yangu.
Yes.
Amen.
Mimi nikitoka ujumbe hapa, mponyo wa kwanza ni mimi, nyie mnafuata baadaye. Kwa hiyo ujumbe nauzungumzaga kwanza kwangu.
Amen.
Kwa hata msipofurahi, mimi mwenyewe napokea afu nabarikiwa.
Amen. I connect.
Ngoja nimhubiri sana Kiingereza, kwa sababu nasikia raha kuhubiri Kiswahili hapa.
Amen.
Amen.
Mhubiri Kiingereza mpaka nikajikuta nikiongea Kiswahili napata uzito, sema uzito.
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 Yaani sasa hivi nasikia hata naongea kilugha changu. Haleluya.
Amen.
Damu imetengeneza agano jipya kati ya Mungu na mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Ukisoma Marko 14:24 anasema hivi, hii ndio damu yangu ya agano iliyomwagika kwa ajili yenu. Sema kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu.
Sema damu ya agano.
Damu ya agano.
Kanisa,
Damu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili yangu.
iliyomwagika kwa ajili yangu. Wapendwa, ile damu haikumwagika kwa ajili ya Mungu. Anasema ni damu ya agano. Agano la nini?
Yes.
Agano jipya.
Yes.
Kwamba adui hatawaweza tena.
Amen.
Mapepo hayatakuwa na nguvu juu yenu tena. Kwamba nimeingia agano kati yangu na nyie.
Amen.
Kwamba nitakaa ndani yenu.
Yes.
Ndani yake tunaishi,
Yes.
Amen.
Yes.
tunakwenda na kuwa na uhai wetu.
Yes.
Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Amen.
Ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Mapya.
Nimeingia agano na nyie kwamba kila silaha itakayoinuka kinyume na nyie haitafanikiwa.
Hallelujah. Yes.
Na kila ulimi utakao kwa hukumu utahukumiwa kuwa ni mkosa.
Amen. Yeah.
Hilo ni agano nimeingia na nyie, ya kwamba mtamtumikia Bwana Mungu wenu kwa furaha, na atabariki chakula chenu na maji yenu, ataondoa ugonjwa kati yenu, hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Hallelujah. Rakosheketa. Rikokoria mandaba. Rekoshaka. Radelebele kobra ansa. Rikoshaka telibalamonia. Rekoshaka tobraata balahada.
Hilo ndilo agano aliyoingia na sisi.
Rekoshaka tabraata baladelia.
Haleluya.
Amen.
Hilo ndio agano. Akasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda.
Na zaidi ya kushinda katika yeye anayetupenda.
Hilo ni agano, sema ni agano.
Hilo ni agano.
Kwenye ile kitabu cha Isaya 43 mstari wa 25 anasema mimi ni Mungu niyafutaye makosa yenu kwa ajili yangu mwenyewe,
Kwa ajili yangu mwenyewe.
wala sitazikumbuka dhambi zenu tena.
Kumbuka dhambi zenu tena. Yeah.
Mimi ndio nafuta kwa ajili yenu, kwa ajili yangu. Hilo ni agano ameingia na sisi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema damu inatengeneza agano jipya kati ya Mungu na mwanadamu.
Yes.
Unapokuwa unaitumia, unamwambia shetani, nimekushinda kwa damu ya mwanakondoo. Sio kwa sababu ya mwili wangu, sio kwa sababu ya cheti changu, sio kwa sababu ya pesa zangu, kwa sababu ya hii damu ambayo iliachiwa kwa ajili yangu. Navyoitumia ninakukumbusha tu kwamba nilishakushinda.
Amen.
Amen.
Ikiwa naingia kuona ufahamu huo, unakuwa umemshinda. Agano halivunjikagi. Unajua maana ya agano wewe? Agano ni makubaliano ya Mungu na mtu, na hiyo damu ndio imesimama kama agano. Unapoitumia kwa imani, analitazama neno lake apate kulitimiza.
Amen.
Anakumbuka pale msalabani alipopigwa kwa ajili ya magonjwa.
Yes.
Anakumbuka alipopigwa kwa ajili ya umaskini unaokutesa.
Yes.
Anakumbuka alipopigwa kwa sababu ya ulevi.
Ndio.
Anakumbuka alipopigwa kwa sababu ya mateso na maumivu. Analikumbuka agano.
Yes.
Analikumbuka agano.
Hallelujah.
Sema damu ya Yesu ni agano kati yangu mimi na baba yangu Mungu.
Damu ya Yesu ni agano kati Yangu mimi na baba yangu Mungu.
Haleluya.
Amen.
Hii nimesema tena Marko 14:24. Hii ndio damu yangu ya agano iliyomwagika kwa ajili yenu.
Ah, radebele kobra a shalike pele ama agano kwa damu yako Bwana.
Ni agano sio kwa ajili yako. Kwa unapoenda kuitumia damu, unainyunyiza, unasemesha ardhi. Sikiliza wewe ardhi.
Mm.
Hii ni damu ambayo Mungu aliingia agano na mimi la kutawala na kumiliki, kwamba nimeumbwa kwa sura yake na kwa mfano wake, nizae na kuongezeka, nitiishe kila kitu kilichoko ardhini, angani na baharini.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Kwa hiyo ardhi nisikie, mimi sijalaaniwa, ninakunyunyizia damu ya Yesu.
Mm. Mm.
Kuna agano langu la kutawala kwenye hii ardhi.
Amen.
Unanielewa ninachokizungumza?
Hallelujah.
Haleluya. Sema damu ya Yesu.
Amen. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu hufuta dhambi zote za mtu aliyetubu kwa Mungu katika Kristo.
Mm.
Yaani inafuta dhambi. Soma ile Mathayo 26:28 utaona hapo, utasoma kwa muda wako.
Yes.
Inafuta. Unajua mambo mengi tunayopitia yametokana na dhambi.
Mm. Mm.
Aidha tulizofanya sisi au walizofanya wazazi wetu bila sisi kujua wala kuelewa.
Mm. Mm.
Si mnajua hicho kitu eh?
Mm. Ndio.
Dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Warumi 6:23.
Mm.
Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Kwa vitu vingi ambavyo vimekufa kwenye maisha yetu, kwenye mazingira, kwenye nini, vilitokana na dhambi ambazo zifanyiwa.
Yes.
Na moja ya dhambi kubwa sana ambayo imefanyika Afrika ni dhambi ya kuabudu miungu mingine.
Mm. Mm.
Hata babu yako ukimfuatilia, kuna mungu alikuwa anamwabudu.
Mm.
Sio hata mbali tu, babu yako kawaida kabisa hivyo kitresi.
Yes.
Na Biblia inasema kwamba Mungu anapatiliza maovu hadi kizazi cha 3 na cha 4.
Mm.
Kwa hiyo unapozaliwa ndani ya ule ukoo, automatic unakuwa na ile damu ya yule Mungu aliyekuwa anaabudiwa, ikawa ni uchukizo mbele za Mungu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni dhambi. Ndio maana nasema wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Mm. Utukufu wa Mungu. Yes.
Haleluya. Wote tumetenda nini?
Amen.
Na kupungukiwa na utukufu wa nani?
Dhambi wa Mungu.
Warumi mlango wa 3 mstari wa 23 nadhani pale.
Mm.
Anasema wote wametenda dhambi.
Yes.
Yaani automatic unapozaliwa kuna ile dhambi ya asili.
Mm.
Hiyo dhambi ya asili nini? Ilitokana na damu ya ulipotoka.
Mm.
Umeelewa ninachokizungumza eh?
Amen.
Ndio maana unapookoka wewe vizuri ukafunguliwa ukakombolewa, maana yake unafunga lile daraja la watu kuzaliwa na viasilia vya dhambi.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unakuwa unazaa watu watakatifu ambao wametengwa na zile damu za ukoo. Ndio maana utagundua wanaume ni watu ambao adui anawapiga sana vita wasikae kwenye ukoo.
Mm. Mm.
Unajua mara nyingi watoto wanapozaliwa wanabeba DNA ya baba.
Mm.
Na mara nyingi vitu vya kurithi vinatokea kwenye upande wa baba.
Mm.
Uwe mtoto wa kike wa kiume, unarithi kwa baba.
Mm.
Ndio aliopewa urithi.
Mm. Mm.
Mnanielewa ninachomaanisha? Ndio maana utaona wanaume wengi shetani anawaharibu, anawavuruga ili wasitupatie urithi ulio mwema.
Amen. Mm. Mm.
Urithi bora. Kwa pale mwanaume anapokuwa ameokoka, amempa Yesu maisha na amefunguliwa, amekombolewa, wanapozaa watoto, wanazaa watoto ambao hawana tena ule urithi mbovu.
Mm. Mm.
Mimi watoto wangu sasa hivi kina Daniel hawana urithi mbovu tena.
Mm. Amen.
Amen.
Na watoto watakaowazaa na kuwazaa ni kizazi kingine kipya kabisa kilichozaliwa mara ya pili.
Mm. Amen.
Unanielewa ninachokizungumza? Kwa sababu ya damu ya Yesu.
Amen. Yes.
Kwa hiyo damu ya Yesu ndio kitu pekee ambacho kina uwezo wa kusamehe dhambi.
Amen.
Haijalishi hizo dhambi ulifanya wewe, zilifanywa na watu wengine, lakini ukiitumia ukiwa unamaanisha, dhambi na matokeo ya dhambi huwa vinasafishwa, vinasamehewa.
Mm. Mm. Amen.
Na leo naona mtu akitakasika kwa damu ya Yesu.
Hallelujah.
Leo naona mtu akitakasika kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Ardhi iliyokuwa imelaaniwa kwa sababu ya dhambi, naona ikitakasika kwa damu ya Yesu. Unajua kuna watu mnakaa kwenye nyumba, hizo nyumba unagundua kuna hata watu walibakiwa huko, hujui.
Amen. Mm.
Wameenda kupangisha tu chumba Njoro, kumbe kuna mtu aliingizwa hapo akabakwa, akaongea maneno magumu.
Mm.
Kuna mtu alifanyiwa kitu kiovu hapo.
Mm.
Ardhi zingine mnaenda zilinyang'anywa kwa wajane, mtu akajenga nyumba akaweka wapangaji.
Mm. Mm.
Unakuta ile damu inaongea, ile laana inaongea. Unakaa hapo unashangaa, mbona nang'ang'ana, mbona vitu haviendi?
Mm.
Kwa sababu ya pale mahali kuna vitu vilifanyika.
Mm. Mm.
Kuna watu wengine wakijenga nyumba zao wanatoa sadaka hata
Mm.
Amen.
unaingia hapa na huzuni, unatoka na furaha.
Amen.
Hapa sio mochwari, hapa ni leba.
Amen.
Ushaona mtu leba anakaa leba ni kelele, sema kelele.
Kelele.
Sasa tukapewa jina la Yesu, tukapewa damu ya Yesu, tukapewa kitu kinaitwa upako. Sema upako.
Upako.
Lazima mtu uliyoko ujue upako ambao sasa huo upako uko ndani ya Roho Mtakatifu.
Kwa ukizungumza upako, ukizungumza Roho Mtakatifu ni kitu hicho hicho. Alafu tukapewa neno, sema neno.
Neno.
Sema neno.
Neno.
Hivyo vitu vyote vinne, sema vinne. Niangalie usome, sema vingapi?
Vinne.
Vinne.
Unatakiwa kuvijua kwa undani sana. Sasa leo nazungumzia kidogo kuhusu damu ya Yesu. Alafu tutashiriki na naona najua kabisa kwamba huu mwezi uliobaki unaenda kumpindua shetani kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Damu ya Yesu ni damu pekee ambayo ilitolewa kwa ajili ya ukombozi wetu na utakaso wetu. Jana asubuhi nadhani ni juzi jioni nilikuwa nakuja mkesha. Kuna mhubiri mume wangu alikuwa anamsikiliza, nilikuwa nasikia tu nikiwa navaa nguo na jana nikawa nasikia anamsikiliza wa Nigeria. Akawa anazungumza kuhusu damu, nilikuwa nasikiliza tu anaongea pale. Akasema huwa maagano mengi yanafanyika kwenye damu. Yaani kupitia damu. Mnanielewa eh?
Amen.
Maagano mengi, vitu vingi vya kimaagano. Kwa sababu damu, kwenye damu ndio kuna zile DNA na RNA kwa wale tunasoma biology. Ule urithi, vile vinasaba vya kurithika huwa viko ndani ya damu, iwe damu ya mnyama, damu ya mtu au damu ya kitu chochote. Kwa hiyo huwa waganga au mizimu au zamani walikuwa mara nyingi wanafanya maagano kwa kupitia damu. Ndio maana walikuwa wanachinja mbuzi, walikuwa wanaua mtu, wanachinja kitu, damu inamwagika. Alafu damu huwa inasikia, damu hiyo inaongea. Ndio maana unakumbuka Kaini aliambiwa damu ya ndugu yako Habili inalia. Mnanielewa?
Amen.
Ukiamua kutukanana hapo ile nyumba sasa siku moja mamangu anaomba, anasema shida ni nini? Mbona tukuanzia tumehamia kwenye hii nyumba? Na mbona wanakuja wanachimbia mbuzi kwenye msingi wa nyumba. Wanatoa sadaka, wanafanya ibada, ndio wanapandisha msingi. Ala, kwa maana yake wameikabidhi hiyo nyumba kwa miungu. Miungu ilinde, ishughulikie. Alafu unaenda na Mungu wako wa kigeni hapo. Unategemea kutoboa? Hapana. Lazima yule Mungu aliyoko pale uweze kumweka chini ya miguu yako.
Amen.
Asiwe na nguvu kwenye maisha yako.
Amen.
Kuna nyumba tulihamiaga. Ile nyumba tuliteseka sana kuliko maelezo. Sitaki kuzungumza. Wadogo zangu walianza kuvuta bangi kwa viwango vya ajabu. Walianza kuvuta madawa kulevya mpaka mama akashangaa kitu inatoka wapi. Walikuwa wezi kiasi kwamba mpaka hata ukiacha saa, mamangu mzazi akiacha saa ndani mtoto anaiba. Sisi tukawa na matusi, yani tulikuwa tunatukana. Watoto sita ni kichaa. Mamangu alikuwa anapata kichaa. Kwa sababu sasa baada ya kuomba sana sana sana, mamangu akaja akaonyeshwa. Na kuna jirani akaja akatuambia zamani na baba mmoja walimuaga mtu enzi nyuma sana. Wakaja wakamzikiaga pale. Yaani kabla ile nyumba haijajengwa. Kwa ile nyumba imekuja imejengwa juu ya mtu aliozikiwa. Ile damu. Ile damu. Hapa mpaka sasa hivi ninavyoongea, ndio na sasa hivi wameitengeneza wakaikarabati, lakini nakwambia mpaka leo hakuna mtu analala pale ndani. Tuliona cha moto, tulikiona cha moto. Na tumeokoka. Tunaomba kila siku saa 11 maombi. Wewe ambaye hata kuomba kwako kwa kusuasua. Unajua unakaa kwa nani? Unajua unaishi kwenye mazingira gani? Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Wengine mnakaa vyumba hapo walikuwa wanakaa waganga wa kienyeji. Kwani si kitu cha kawaida? Mganga anaweza kama mahali kwenda kutafuta chumba kapewa. Au ni uongo?
Ni kweli.
Unajua ni maagano gani yako yanafanyika kwenye kile chumba? Ndio maana nawaambia kila Mkristo, cha kwanza jua nguvu ya damu ya Yesu. Alafu kuwa na damu ya Yesu unaitumia. You are allowed to use it. Ni silaha yako. Ndani kwako unakuwa nayo binafsi, unaomba unaitumia, sio dhambi na sio ushirikina. Sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni ulinzi pia wa afya, familia, mwili, biashara, kila eneo. Kwa sababu inakukinga na madhara ya shetani.
Yes.
Maana chochote kikija kushambulia kinakuta umewekewa immunity ya damu ya Yesu. Kama Yesu ashambuliwi, wewe huwezi kushambuliwa.
Amen.
Yaani anakuta kuna haki ya kwamba huyu hawezi kuugua, huyu hawezi kufa, huyu hawezi kuteseka, huyu hawezi kuwa maskini.
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo inakuwa ni kinga.
Yes. Amen.
Hivi mnanielewa watu?
Hallelujah.
Hebu nyosha mkono namna hii.
Ah.
Ndio maana watu tuliokoka tuna raha. Hatuna raha kwa sababu tuna hela. Sio kwa sababu tumesoma sana. Kwa sababu kuna watu wamesoma. Kuna mtumishi alikuwa anazungumza pale akasema, ukiwa kwenye damu ya kimaskini. Jamani, mimi naongea kwa sababu nimezaliwa kwenye umaskini nyewe watu. Niangalie usoni. Mimi Mungu anipende, nikileta ukoo wangu wasichana ukoo wangu nikawasimamisha hapa. Mnaweza mkatoka kasema mama hapana. Nakwambia hata ukiweka dawa, dawa ikai.
Mtu.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikisema maskini naujua, yaani nauelewa.
Mm.
Sasa huyo maskini akipata PhD au akapata sponsor ya kwenda Marekani saa hizi, sio wapi?
Mm. Mm.
Nakwambia atakaa Marekani lakini anateseka kama mtu anaweka kishumundu.
Ni kweli kabisa.
Yuko Marekani. Yaani umaskini utakisha anakupa ugonjwa, aidha vitu vina, yaani hela haikai, au mwingine akifika kiwango tu cha kupanda anakufa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu amechorewa mstari, hamtaka mpate 100,000. Kuna ukoo mzima ushikagi laki.
Mm. Mm.
Siku ukishika laki atakuja majanga ambayo hujawahi kuyapitia. Unajua kusikia mtu akwambia mimi sitaki hela, maana akipata hela anapata hadi kichaa.
Mm.
Hamje kuona? Kuna watu akipata hela wanapata kichaa.
Shasikia. Mm.
Yaani akili inavurugika.
Mm.
Kuna mtu yuko hapa, hawezi kusave 200,000 kwenye akaunti yake kaka.
Mm.
Yuko hapa ananiangalia.
Mm.
Aeke 200,000, anatembea barabarani kabisa hivi, haendi kuichukua yani. Sasa anakutana na shida wala hangaiki.
Mm.
Kila saa atawahi. Kwanza hata akaunti mnazo.
Mm.
Au nafikiri akaunti za watu wenye hela. Kila siku nawaambia acheni kukaa kimaskini. Weka hata 1,000 kule kwenye akaunti yako kwa wiki. Sio M-Pesa, akaunti ya benki. Unaingia benki, unafungua mlango, unaandika kikaratasi na hisi na kugonga. Unatoa zako 5,000 yako. Angalia usoni.
Haleluya.
Amen.
Umenielewa?
Yes.
Umenielewa ninachokizungumza?
Mm.
Lakini umaskini unazuia watu kuwa na saving.
Mm.
Leo mtu anaweza kaanguka hapa ghafla, tunajichanga kanisa zima.
Mm. Mm.
Na ni mtu ana kazi, ana hela, yaani unakuta kila anachokipata anakula chote.
Mm. Mm.
Umaskini.
Mm.
Siku unapata hela, babu, bibi ana hiki, baba nangu hiki. Ana ratiba ya nguo, anaenda kununua nguo. Ana ratiba hiki, ananunua hiki. Imeisha, anabaki. Anasema nishazoea kukaa bila hela bwana. Nikikaa na hela zinanitesa sana, zinanisumbua sumbua. Ndio maana utagundua Afrika ulevi, sema ulevi.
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 Kwa sababu ya ulevi, akiwa na 50,000 yake bado inaisha. Laki yake inaisha, laki mbili yake inaishia hapa. Anabaki sasa, kesho utapata nyingine. Wale wapanda mlima, mlima si bado upo ule? Ule pale bado upo. Kesho utapanda tena. Anamaliza hela yote. Mlima si kwani umehama, mlima hujahama. Ule. Ule maskini. Haitaki uwe na kitu. Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu ninakataa kila laana ya umaskini kwenye maisha yangu.
Ninakataa kila laana ya umaskini kwenye maisha yangu. Ukisoma Ufunuo 12:11 utakutana hilo andiko hapo la ulinzi. Damu inatakasa kama nilivyosema. Inatakasa na kuondoa uchafu na kufanya kitu au eneo la mtu liwe safi. Unapoitumia kwenye mwili wako, hata kama kuna dhambi ilikuwa inakunyemelea, mawazo mabaya yalikuwa yanakunyemelea, hisia za uoga, wasiwasi, mashaka, ikiingia inakutakasa. Unajua huwezi kujitakasa, huwezi kujizuia kuwaza vibaya saa nyingine. Huwezi kujizuia hasira. Huwezi, lakini ukitumia damu kwa imani huwa inaenda kukutakasa na hivyo vitu hivyo unavyovianza na kuviona. Ukiweka kwenye mazingira yako mahali, ukiwa unajua hapa nataka nini, huwa inatakasa yale mazingira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Amen.
Inafanya tukae ndani ya Yesu Kristo. Inakufanya ukae ndani ya Yesu Kristo kwa sababu damu ya Yesu ni Yesu. Kwa unapoitamka, unapoitumia, manake unakaa ndani yake. Kusoma Yohana 6:54 mpaka 56 utaona vizuri hilo neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa vizuri eh? Damu ya Yesu pia inanena mema. Ukisoma Waebrania 12:24. Mmoja nisomee Waebrania, Glory, soma Waebrania 12:24 mara moja hapo. Inanena mema, inanena mema.
Waebrania 12:24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa.
Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu. Unaona Yesu ni damu. Si umelipata hapo eh?
Mm.
Amen.
Yaani cha kwanza ni mjumbe wa agano jipya.
Mm.
Jamani, tukisema agano, niangalie usoni.
Mm.
Tukisema agano tunamaanisha damu.
Mm.
Unajua agano la zamani, agano la kale lilitengenezwa na ile damu ya mwanakondoo aliyochinjaga kule Misri wakati wanapaka kwenye miimo ya milango.
Mm.
Si mnaikumbuka ile damu?
Mm.
Mnaikumbuka ile damu waliochinja, walionyunyiza kipindi kile cha agano la kale?
Amen. Ndio.
Ile ndio ilitengenezaga agano la kale.
Mm.
Ndio maana walikuwa wanachinja sana.
Mm.
Utakumbuka agano la kale kulikuwa kuna ibada bila kunyunyiza damu.
Mm.
Mnakumbuka?
Amen.
Hata ukija hapa na dhambi zako, unakuja na kinjiwa chako kule mlangoni Dismas.
Mm.
Unanunua njiwa, ndio zile sadaka hizo alizipiga pale mlangoni, akuta wanauza njiwa, sio wanauza mpo. Nimezini wiki hii.
Mm.
Sadaka ya kuondoa uzinzi ni nini? Njiwa mweusi.
Mm.
Unakuja zako, usipokuja naye unakufa.
Mm.
Ulikuwa usipokuja na huyo njiwa nakwambia unafia kanisani.
Unanunua kinjiwa chako, unakuja umekibeba, unampa kuhani, unamwelezea dhambi zako ulizotenda, anachinja yule njiwa, ananyunyiza damu kwenye madhabahu akiwa anataja jina Dismas, amezini, hii damu ikanene mema.
Mm.
Kwa hiyo unatakasika.
Mm.
Umeiba, unakuta labda kila dhambi ilikuwa ina kitu chake, ni mbuzi.
Mm. Mm.
Unakuta nani Beni ameingia na kimbuzi chake kanisani.
Mm.
Ameingia na nini?
Kimbuzi.
Umechukua mke wa mtu, ni ng'ombe.
Mm.
Kwa hiyo ukija ibadani, sio, yani unakuja na ng'ombe.
Mm.
Ondoleo la nini?
La dhambi.
Sio toba, baba, nini kwa nini kwa ile damu inachinjwa, inanyunyiziwa kwenye madhabahu.
Mm. Mm.
Alafu ile sadaka inateketezwa, harufu inapanda, alafu na umetakasika.
Amen.
Maana damu inaongea.
Mm.
Sasa Mungu akafika mahali akasema, hao watu wanakuwa watumwa manjiwa, ng'ombe, ndio Warobo wanachofanya na wakibosho.
Mm.
Mbuzi. Haleluya.
Amen.
Na vile vitu vina matokeo kwenye ulimwengu wa giza kwa sababu si damu.
Mm. Mm.
Mnanielewa?
Mm.
Kwa hiyo Mungu akaona watu sasa ni mbuzi, ni ng'ombe, ni mpaka lini? Na kila siku ngoja si nitapeleka zangu njiwa, wewe acha nichukue na huyu dada bwana. Dada wewe ni mtamu, ni mzuri. Si nitapeleka zangu ng'ombe, si nitapeleka. Yaani mtu anafanya anajua na kweli ilikuwa ni sawa. Anajua nitaenda zangu na ng'ombe yangu hapana, Mungu asema ni mchezo.
Mm.
Hii michezo ya toto hii.
Mm.
Hii mchezo hii hamna kitu tunafanya hapa.
Mm.
Itafika siku ya mwisho sina mtu hata huyu.
Mmoja.
Na ndio maana utagundua na Waisraeli walipoondoka Misri hawakuacha chochote, sababu tunakwenda kumwabudu Mungu na vitu vyetu.
Mm.
Wakasema na hao ng'ombe na hao mbuzi ni kwa ajili ya kumtolea Mungu nini?
Mm. Sadaka.
Sadaka.
Mm.
Sasa ye Mungu alipomtoa mtoto wa mwana wake wa pekee. Sikiliza, kumbuka kipindi kile malaika alipokuwa anapita Misri, anawaangamiza wazaliwa wa kwanza, akamwambia chinjeni kila nyumba ya Mwisraeli mnapaka nini?
Mm. Mm. Damu.
Damu.
Mm.
Malaika akija atazipita hizo nyumba. Kwa nini azipite?
Mm.
Hizi nyumba zimetakasika.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Unanielewa?
Mm.
Anawapiga wa Misri, anawaacha wale ambao miimo ya nyumba yao imepakwa damu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naamini kama kuna Misri alienda kwa rafiki yake Mwisraeli akamwambia, I say best yangu, tumeambiwa tufanye kembo, weka na wewe kwako.
Mm. Mm.
Huyo Misri aliweka damu kwake na yeye utakuta kwake naye alipona.
Mm.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Kwa hiyo Yesu akaja akatolewa sasa kwa ajili yetu. Mungu alitaka willingness, mtu mwenyewe akubali.
Mm.
Akasema wote aliompokea aliwapa uwezo, Yohana 1:12, wa kuwa watoto wa Mungu. Yaani akatununua kwa damu yake, akatuadopti, akatuzaa mara ya pili.
Mm.
Maana ile mara ya kwanza makashikashi yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo hatuteseke tena na mambuzi, makondoo, mandama, tunaitumia damu moja tu. Maana Yesu alipopaa, aliposhuka kuzimu akamnyang'anya shetani funguo, alipaa juu, akaenda kuwakilisha damu mbele za kiti cha enzi.
Mm.
Akatuwakilisha sisi kwa damu yake. Hivi kuna mtu ananielewa? Mbona mnaangalia kama mnashangaa?
Amen. Yaani tunaelewa mpaka tunapitiliza. Mm.
Ndio maana saa nyingine ukipitia kwenye jambo gumu, rafiki yangu, wala usilie, mwambie tu Yesu, damu yako, damu yako inene mema Baba, damu yako inene mema Baba, damu yako.
Mm. Amen. Yes. Rado vele cobra acha bala cobra and reko shaka soprana.
Yaani usiongee kitu kingine, mwambie siwezi kujipigania hapa.
Mm.
Najua kuna damu ambayo inanena mema.
Rako shaka sopra acha pele cobra and.
Sema inanena mema.
Inanena mema.
Yesu nione basi hapa ikiongea mema.
Mm.
Yesu nione hivyo, utaona matokeo.
Mm. Yes.
Ila ukilia Mungu nisaidie, nateseka, ui ui, Mungu asikia maombi.
Baba inene mema kwenye
Ila ukihisi damu ya Yesu iende ikaongee positive, ikaongee uhalisia, ikakupiganie, ikakupambanie, ikakutetee.
inene mema. Ah, inene mema. Amen. Amen. Amen.
Ayayayayaya.
Hallelujah.
Kama damu ya Abili ililia kaburini, damu ya Yesu ina uwezo wa kufanya kila kitu.
Ni zaidi. Mm.
Sema kila kitu.
Kila kitu.
Alilipa deni langu kwa gharama
Deni langu ya mauti, msalaba
msamaha wa dhambi niliyopa.
dhambi
Hebu maanisha maneno.
za Kalvari,
Alilipa
alilipa deni langu
kwa gharama
kwa gharama ya mauti, msamaha wa dhambi niupata Kalvari.
ya niliyo. Umeelewa wapendwa? Umesamehewa dhambi.
Mm.
Mtu asikutabishe.
Amen.
Amen.
Sio kwa sababu unakuja sana ibadani, umesamehewa tu, umesamehewa. Wala sio kwa sababu unatoa sana sadaka. Sio kwa sababu unapiga kinanda, sio unapiga muziki.
Kwa ajili yake mwenyewe.
Na amekusamehe kwa sababu kuna sababu. Sema kuna sababu.
Kuna sababu.
Isaya 43 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Yes. Amen.
Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na mataifa ya watu kwa ajili yako.
Yes.
Come on guys.
Amen.
Hey, hey.
Ah, radebele kobra anta baladubriade.
Kwa Yesu raha Robi, si kama watu wananielewa.
Yes.
Kwa hiyo tumesema damu inatakasa.
Oh, ah, ah.
Haleluya.
Amen.
Alafu inatuweka ndani ya Yesu.
Amen.
Hebu soma hiyo Ufunuo 10:11, 12:11 malizia.
Hallelujah. Damu ya Yesu.
12:11.
Rakosha te prata balakobrana.
Ufunuo 12:11.
Naomba utuletee meza ya Bwana.
Rekosha kate brahata baladubrano. Praata bele kobrahana.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Nao akamshinda kwa nini?
Damu ya mwanakondoo, ushuhuda wao.
Na kwa neno la leo tutamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Hallelujah.
Chochote kilichochelewa kinaenda kurejea kwa damu ya mwana kondoo.
Yes.
Chochote Mungu alichosema na wewe kwa habari ya mwaka huu na hujakiweza, tunaisogeza damu ya mwana kondoo.
Amen.
Ita express kila kitu kije kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Sio kwa sababu ya chochote, ni kwa sababu ya damu ya mwana kondoo.
Amen. Amen. Kondoo. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.
Tunashinda na zaidi ya kushinda. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Sema ninamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo.
Hallelujah. Ninamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya utukufu ni mwingi.
Kwa damu ya mwana kondoo.
From my head to the toe,
Yaani kuanzia kichwani mpaka mguuni.
from the hair
Kuanzia nywele,
To the toe.
to the clothes, everything.
kuanzia nguo, kila kitu.
Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Amen.
Celebrate yourself.
Jishangilieni wenyewe.
I've been so blessed and I am so excited.
Amebarikiwa sana na nina furaha sana.
In good time, I will pray for some of you,
Kwa wakati mzuri nitaombea kila mmoja wenu.
because the Lord said He wants to settle them finally.
Mungu amesema nataka kuwatuliza,
Because you decided to make me beautiful.
maana mmeamua kunifanya nipendeze.
The Lord said He will make your life beautiful.
Akasema atafanya maisha yenu pia
Amen.
The Lord said He will make your life beautiful.
yapendeze. Anasema atafanya maisha yenu pia yapendeze.
Amen.
I said by the time I come next year,
Nasema kwa nikija mwaka ujao hapa
there will be so much marriages in this church.
kutakuwa na ndoa za kutosha hapa kwenye hili kanisa.
Amen.
You better plan to put the marriage in 1 month.
Yaani mtafanya ndoa zote kwa mwezi mmoja shwi.
Amen. Amen.
So maybe one Saturday there can be 5 weddings together.
Yaani tufanye tano tano hivi, tunazinyoosha tano tano tunazifikisha.
Or if you like, every Saturday in 1 month.
Amen.
Au kila mwezi tunafanya tano tano.
So that when I come, it will be from one wedding to the other.
Ili nikija, yaani ni harusi kwa harusi, harusi kwa harusi, harusi kwa harusi.
It will be from one celebration to the other. The Lord is settling you.
Ale Mungu atawatuliza katika jina la
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Yesu.
Please help me celebrate Pastor Godfrey,
Nisaidie kumshukuru Bwana kwa ajili ya mchungaji Godfrey, mtumishi wa Mungu hapa.
the man of God here. Please celebrate him so much.
Jamani, mshangilie kwa ajili yake.
Very humble man of God.
Mtumishi mnyenyekevu sana.
Can you rise up and celebrate him?
Simama umshukuru Bwana kwa ajili ya mtumishi wako.
That's how to celebrate. The Bible says, give honor to whom honor is due.
Ndio mnaposherehekea hivyo mchungaji wenu jamani.
Glory to God.
Tukufu kwa Bwana.
Celebrate him.
Mshukuru Bwana kwa ajili yake.
Thank you so much for this opportunity.
Acha zile za mtumishi wa Mungu kwa hii nafasi.
Man of God, I don't take this for granted at all.
Sichukulii kama kawaida sana, na ninakuombea
And I pray for you that as you have decided to follow this God, as you have decided to allow your family to follow God, the Lord will sort you out.
kwa kuwa umeamua kumfuata Mungu, ukaruhusu familia yako imtumikie Mungu, Mungu atakushangaza, atakusimamisha, utasimama, utaonekana, utasherekewa
You will stand out. You will stand out. You will be visible. You will be celebrated. It will come to the brightness of the rising.
na utainuka.
The world will celebrate you.
Dunia itakusherekea.
Your fire will never go down.
Moto wako hautakaa upoe.
I pray for greater fire on the altar.
Ninatamka moto kwenye hii madhabahu, moto unaozidi kwenye hii madhabahu, moto wa hii madhabahu hautazimika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
I pray for greater fire on the altar. The fire on this altar will not go down. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Glory to God.
Tukufu kwa Bwana.
The assignment we have is a global assignment.
Rudi tu. Kazi ambayo tulikuwa nayo ni kazi ya kidunia,
Amen.
So we cannot just be at a place.
kwa hatuwezi kuwa mahali pamoja tu.
He said the gospel shall be preached across the world.
Akasema injili itahubiriwa dunia nzima
He said you will be my witnesses
Amen.
kwa kuwa mashahidi kule Judea, Samaria na kila mahali duniani, mtakuwa mashahidi wangu.
in Judea, in Samaria, uttermost part of the earth. You will be my witness. And so God has raised us to be his witness.
Na Mungu ametunyanyua tuwe
Amen.
And God will raise you to be his witness.
mashuhuda, na Mungu atakunyanyua kwenda mataifa na
Amen.
In the name of
mataifa.
Kuwa shahidi wake kwa jina la Yesu.
Please help me specially celebrate this woman of God.
Mshangilie Bwana kwa ajili ya mama huyu mzuri kabisa.
Celebrate her for me. Can somebody give God a shout?
Shangilia kwa niaba yangu.
You see, when God connects you to some people,
Unajua Mungu anapokuunganisha na baadhi ya watu ni kwa kusudi maalum, na ninakuombea Mungu akuunganishe na watu sahihi.
it is for a purpose. And I pray for you that the Lord will connect you to the right people. The Lord will connect you to the right people.
Mungu akuunganishe na watu sahihi.
The Lord told me clearly, He said, daughter, I will change your friends.
Mungu aliniambia kabisa, mwanangu, nitabadilisha marafiki zako, nitabadilisha watu unaohusiana nao, nitakupeleka kuwa sauti ya mataifa, nitabadilisha mtazamo wako.
I will change your association. I have made you a global voice. I will change your visibility. I didn't know how God was going to do it.
Sikujua Mungu atakavyoenda kufanya.
God gave me this word in 2020.
Aliongea na mimi 2020 na miaka miwili nimemwona Mungu akibadilisha sana sana sana.
And since 2 years now, I have seen God changing things, turning things in my life and around. And this is one of them.
Na huyu ni mmoja wa watu ambao Mungu ameleta kwenye maisha yangu.
I pray that what God has started, every plan of the enemy
Na naomba kile Mungu alichokianzisha, kila kitu cha shetani kitaletewa kuchanganyikiwa, kitavunjika kwa jina la Yesu.
to cause confusion, it shall be scattered in the name of Jesus. Because the devil does not like good things.
Kwa sababu shetani hapendi marafiki wazuri.
And so when God is bringing something good, the enemy begins to work.
Kwa Mungu akikuletea watu, baadhi ya watu, kuna kitu kipya kinaanza kutokea.
Every plan of the enemy to put confusion here, it is scattered in the name of Jesus.
Kila mpango wa shetani ya kuleta makutokuelewana kimevunjika kwa jina la Yesu.
We decree that this connection, by this connection, we will go to Europe, we will go to Asia, we will go to China, Antarctica, everywhere around the world shall be visited because we are global voice.
Tunatamka kwamba muunganiko huu, kwa muunganiko huu tutaenda Ulaya, tutaenda Asia, tutaenda China, tutaenda kila mahali, kila mahali dunia nzima wataona utukufu wa Bwana kwa sababu ya hii sauti.
We will depopulate the kingdom of hell.
Tutajaza ufalme wa Mungu, tutaongeza ufalme wa Mungu, tutainua watu kwa ajili ya Mungu, tutawafikia watu kwa Mungu, roho zitabadilishwa, nafsi zitapona katika jina la Yesu.
We will increase the kingdom of heaven. We will win souls for Christ. We will win souls for Jesus. Souls will be transformed. Souls will be healed. In the name of Jesus. Thank you, Father.
Asante Baba, jina lako litukuzwe kwa jina la Yesu.
Blessed be your name on high. In the name of Jesus. Somebody lift those hands up to Jesus and begin to glorify him.
Mtu mmoja inua mikono yake kwa Bwana, aanze kumtukuza Mungu. Mikono yako juu. Nani kama wewe? Nani kama wewe?
Jesus,
Inua mikono yako juu.
Baba, tunakuabudu.
Jehovah, we give you praise.
Baba, tunakupa utukufu.
Jehovah, we bless your name.
Baba, tunaliabudu jina lako.
Hallelujah to your name.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Glory to God.
Utukufu kwa Bwana.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Jesus.
Rakosha chabrana manda bara.
I long to see you, see you, oh. I long to see you, see you, Lord. I long to see you, see you, oh.
Yeye natamani nikuone Bwana. I long to see you, see you, Lord.
Hey, I long to see you, see you, Jesus.
Natamani nikuone Bwana. I long to see you, see you.
I long to see you, see you, my Father.
Mwambie natamani nikuone. I long to see you, see you, Lord.
I long to see you, see you.
Mwambie natamani nikuone.
Yeah.
I long to see you, see you, Lord.
I want to see you, see you, Lord.
Ile audio ulikuwa umekata ukanifunika.
I want to see you, see you, Lord.
Nimeshasema. Ngoja sasa hivi nyingine. Ya mwanzo nilisema hii nyingine.
You know, when we came here on Friday night,
Umeona haitembei ndio maana nimekuja kuita. Haitembei.
Tulipokuja hapa siku ya Ijumaa usiku,
Haitembei.
the Lord said that he was raising bridge repairers.
Mungu alisema kwamba alikuwa anainua watu ambao ni madaraja.
He was raising repairers.
Alikuwa anainua madaraja.
Listen to me.
Sikiliza,
When men are absent,
wakati mwanadamu anapokuwa hayupo mahali, hakuna mtembeo wa Roho Mtakatifu.
there will not be the move of the Holy Ghost. God is in need of men.
Mungu anahitaji watu.
The nation is in need of men.
Taifa linahitaji watu.
The church is in need of men.
Kanisa linahitaji watu.
There are very many people,
Kuna watu wengi sana, ila kuna wachache ambao Mungu amewapata.
but there are few men. When I'm talking about men, I'm talking about both female and male.
Nazungumza kuhusu watu, namaanisha wa kike na wa kiume.
We have a lot of people around the world,
Tuna watu wengi sana duniani,
yet God is looking for men.
lakini Mungu anawatafuta watu wachache.
It does not mean that God cannot do what he will do alone.
Haimaanishi Mungu hawezi kufanya kile ambacho anataka kufanya mwenyewe,
But God designed the world
lakini aliutengeneza ulimwengu kwa namna ambayo atafanya kazi pamoja na mwanadamu kwa sababu tu anakupenda.
such that he wants to partner with you just because he loves you. You know, he said in his word, even if you will not rise, he said the stone will serve me.
Alisema katika neno lake kwamba kama usiposimama, kwamba mawe yatanitumikia.
But God forbid
Mungu aturehemu kwamba kwenye kizazi changu mawe hayatamtumikia Mungu nikiwepo.
that in my time, stone will be serving God. The stone will not serve God when I'm alive.
Mawe hayatatumika nikiwa hai.
And the Lord raised people here.
Na Mungu atainua watu wapi?
He anointed new set of people
Atawapaka mafuta baadhi ya watu, kwa sababu Mungu alisema kuanzia mwanzo, acha tumuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wawe watawale, watawale.
because he said, from the beginning, let us create man in our image, after our likeness. Let them have dominion. Let them take charge. The reason why God is looking for men is so that his purpose can be fulfilled.
Sababu ya Mungu kutafuta mtu ni ili kusudi lake litimie, ni ili kusudi lake litimie.
Is so that his purpose can be fulfilled. And the Lord has found you.
Na Mungu amekupata.
The Lord, that men may be raised.
Nikwambia nimekuja hapa ili watu wainuke.
I came here.
Nimekuja hapa, nimetoka Mombasa, nimeenda Kenya, nimeenda Tanzania, nimekuja East Africa ili watu wainuliwe.
I came to Mombasa. I came to Kenya. I came to Tanzania. I came to East Africa that men might be raised. I came to champions that men might be raised.
Nimekuja Champion of God ili watu wainuliwe.
I came to champion assembly that men might be raised.
Nimekuja Champion of God Assembly ili watu wakuu wainuliwe.
It doesn't matter where you come from.
Haijalishi umetokea wapi, haijalishi uko wapi,
It doesn't matter how low you are. It doesn't matter whether you have been written off.
haijalishi
The Lord says he will raise you.
Mungu anasema atakuinua.
The Lord says he will raise you.
Mungu anasema atakuinua.
The Lord says he will raise you.
Mungu anasema pokea jamani.
Even if you are the lowest
Na nielewa ninavyozungumza, bora mpokee.
in your father's house, even if you are the lowest in your mother's house, in your lineage, in your generation, you don't look like it.
Anasema atakuinua hata kama ulikuwa mdogo kwenye kizazi chako, kwenye familia yako, kwenye kizazi chako, unaonekana wewe hufanani.
The Lord says he will raise you.
Anasema atakuinua
Just like God raised David.
kama Mungu alivyomuinua Daudi.
David was the last born, but God singled him out.
Daudi alikuwa wa mwisho, lakini Mungu akamnyanyua.
Joseph was even the least, but God singled him out.
Alikuwa mdogo, ila Mungu akamkumbuka.
Gideon was the lowest, but God singled him out.
Gideon alikuwa mdogo, ila Mungu akamkumbuka.
Esther was a slave girl, but God singled her out.
Esther alikuwa mtumwa, ila Mungu akamnyanyua.
The Lord said he will single you out.
Akasema na wewe atakunyanyua.
The Lord said he will To God. Jam those and please be seated.
Unaweza ukakaa katika uwepo wa Bwana.
You can go back to your seat, choir. God bless you. Ayabakosanda barada barada bashada da da da. Era na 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 na. Era na masokoto baya na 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 na.
Hii ni ibada ya kinabii, kwa hiyo ukae rohoni, usizoee zoee mazingira.
Eya mane shalabarosa da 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 da.
Kaa rohoni, connected to the Holy Spirit. Hii ni ibada ya kinabii.
Ekarama na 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 ya.
Kaa vizuri na Mungu ili aseme na mambo yako.
Ebasoto na na. Eramana kosha da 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 da. Erakabasakato da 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 ya.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
And my topic for today is stand out.
Na topiki yangu kwa siku ya leo ni wewe kusimama.
When God makes you a bridge repairer,
Mungu alipokufanya kuwa daraja, Mungu anapokufanya kuwa mtengeneza daraja, mrejeshaji, kingine kinachotokea sasa unasimama.
when God makes you a repairer, when he makes you a restorer, the next thing that happens is that you stand out. Somebody say, I will stand out.
Sema nitasimama.
Say, I will stand out.
Sema nitasimama.
I cannot be where I am.
Sema sitakuwa pale nilipokuwa.
I will stand out from the crowd.
Nitasimama.
I will be visible. I will be known.
Nitaonekana.
The world will hear my voice.
Nitajulikana. Dunia itasikia sauti yangu.
I cannot be silenced.
Siwezi kunyamazishwa.
Can you shout it? I stand out.
Sema nasimama.
Hallelujah. That's the topic.
Hiyo ndio topiki yangu leo.
Stand out.
Simama.
Beloved, we live in a world where everybody wants to blend.
Wapendwa, tunaishi kwenye dunia ambayo kila mtu watu yaani anataka kufanana na mtu,
They want to be like everyone. You just want to talk like another person.
anataka kuongea kama mtu mwingine, kuishi kama kila mtu,
You want to live like everyone. But God did not design you like that.
lakini Mungu hakuwahi kufanya kama hivyo.
God created you specially.
Mungu amekuumba special na ni wewe ni wa tofauti sana.
And you are different. Let me tell you, Diana is different from Phoebe.
Ngoja nikwambie hichi kitu. Diana ana tofauti na Phoebe.
Edna is different from Phoebe.
Edina yuko tofauti na Phoebe.
I am different from prophetess.
Yeye yuko tofauti na mimi.
That is why God created us to be different.
Ndio maana Mungu alituumba tutofautiane.
If we are not different, if we are not unique, we won't be able to work together.
Kama hatuna utofauti, kama hatuna utofauti, hatutaweza kufanya kazi pamoja.
Just like your body, you have the head, you have the hand, you have the leg, you have the neck.
Ni kama mwili wako, una kichwa, una mkono, una miguu, una shingo.
Everyone has an assignment.
Kila kitu kina kazi yake maalum.
Child of God, there is an assignment for you.
Pendwa, una kazi maalum.
You are unique.
Wewe ni wa tofauti.
You are unique.
Wewe ni wa tofauti.
Tell yourself, I am unique.
Sema mimi ni wa tofauti.
I am special.
Sema mimi ni special.
I am special.
Sema basi mimi ni special.
I am created to stand out.
Mimi nimeumbwa kusimama.
I am created to stand out.
Nimeumbwa kusimama.
Can you jump up and shout, yeah?
Sema nitasimama.
Did you hear me?
Nanisikia?
I said jump up and shout, yeah.
Nimesema ruka, sema yeah. Kumbe wengi hapa hamsikii Kiingereza eh?
As you are seated, is it that you don't understand?
Sasa ukiwa umekaa
Even though your woman of God is interpreting, this is a powerful message.
au hamnielewi ninavyoongea, sio mnanielewa. Huu ni ujumbe wenye nguvu sana.
Even if I stop here, I've passed the message that God created you to be different.
Hata nikiishia tu hapa, nimeshaleta ujumbe kwamba Mungu alikuumba wewe tofauti.
He created you unique.
Alikuumba wa kipekee.
You are special.
Wewe ni special.
You are beautifully and wonderfully made.
Wewe ni umeumbwa kwa namna ya kupendeza na ya ajabu.
You are designed to stand out of the crowd.
Umetengenezwa usimame.
It doesn't matter if there are 1 million people
Haijalishi hata kama kuna watu milioni 1 kwenye kundi la watu, lazima mimi nisimame mwenyewe.
in that crowd. I must stand out. Yes, I must stand out.
Lazima nisimame mwenyewe.
Prophetess, I don't know about you.
I'm standing out my
It doesn't matter whether there are 1 million people
Haijalishi kuna watu milioni 1 kwenye mkutano, lazima nisimame mwenyewe.
in that meeting. I must stand out. Whether they want to pick one person out of 100 people, I am the one.
Kama unataka mtu mmoja kati ya watu 100, mimi ndio nitapigiwa, nitachaguliwa.
I am the chosen one.
Mimi ndio nitachaguliwa.
I am the chosen one.
Mimi ndio nitachaguliwa.
I stand out. Let me tell you, bridge repairers, you stand out.
Ninasimama. Sasa nikwambie, sema nasimama.
Somebody shout, I stand out.
Mtu mmoja aseme nasimama. Ala baba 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 baba.
Woman of God, when Esther, the king, when King Ahasuerus was looking for a woman, there were many people.
Yes. Wakati Esther, wakati ule mfalme alipokuwa anamtafuta mwanamke, kulikuwa kuna watu wengi, kulikuwa kuna wasichana wengi wazuri.
There were many ladies, very beautiful. I mean, let me Tell you, it is not by beauty, it is by favor.
Ngoja nikwambie, sio swala la uzuri, ni swala la kibali.
Yes.
Haleluya.
That's why you will see one very ugly woman marrying a very handsome man and beautiful.
Ndio maana unaweza kuona wasichana wanawake wabaya wameolewa na vijana wazuri, sio kwa uzuri.
It is not by beauty, but when God lays his hand upon you, you will stand out.
Mungu anapoweka mkono juu yako utasimama.
Out of all the women
Kati ya watu wote
that came to the palace to be prepared for the king, the Bible says, when Esther entered the house of Haman,
ambao walikuja kwenye ile tafrija ya mfalme ambao alikuwa ameandaliwa, Biblia inasema Esther alipoingia ile nyumba ya mfalme,
first of all, the king's eunuch that was taking care of the women, he singled Esther out.
tunaambiwa mfalme ambaye alikuwa anaangalia wale wanawake akamchagua Esther.
Oh, Jesus.
Hivi mnaelewa?
Champions Assembly.
Champion of God Assembly, ninakwenda kutabiri kwenye hili kanisa Tanzania itakuwa nyumba inayojulikana.
I came to prophesy to this church in the whole of Tanzania. You will become a household name. They will hear about this ministry.
Watasikia kuhusu hii huduma, watasikia kuhusu hili kanisa, mtaenda mbali, mtazunguka dunia nzima.
They will hear about this ministry. You will go far. You will go around the world. Champions Assembly, you are going far.
Champion of God Assembly, mnaenda mbali, mtasimama katika jina la Yesu.
You will stand out in the name of Jesus. And the Bible says that Esther was treated differently.
Biblia inasema Esther
Was treated differently.
akachukuliwa kipekee sana, akapewa huduma za kitofauti.
She received a special treatment when she entered the king's palace.
Alipokea huduma special alipoingia kwenye ile nyumba ya mfalme.
In fact, the man who was in charge of the women who came for the king, gave Esther 7 servants to work with her.
Na kwa taarifa yako, mtu ambaye alikuwa anasimamia wanawake pale akampa Esther watumwa 7 wa kumtumikia.
They've not met the king yet.
Yaani wadada 7 wa kumskrabu miguu, wa kumpaka kucha, wa kumshonea nguo, wa kumsuka nywele, wa kumshonea, wakawekwa hapo.
Oh. They were just to prepare. They were 7 people to serve Esther.
Wadada 7 wamhudumie tu Esther.
Wherever you go from today, may the Lord raise people to serve you.
Popote utakapoenda kuanzia leo, Bwana atakupa watu wa kukusaidia.
May the Lord raise people to work for you.
Bwana atakupa watu wa kukusaidia.
May the Lord raise people to work with you.
Bwana atakupa watu wa kukusaidia.
Can you say yes?
Sema yes.
Hallelujah. Yeah.
Hey!
Oh.
I long to see you, see you.
I long to see you, see you, Lord. Phoebe, twende.
I long to see you, see you.
I long to see you, see you, Lord.
I long to see you, see you.
I want to see you, see you, Lord.
I long to see you, see you.
I want to see you, see you, Lord.
I long to see you, see you.
I want to see you, see you, Lord.
I long to see you, see you.
I want to see you, see you, Lord.
You know, I love this God so much.
Unajua nampenda sana huyu Yesu.
He is very good with what he does.
Yaani yeye ni mzuri sana kwa vitu anavyovifanya.
He knows how to make people stand out.
Anajua kuwafanya watu waonekane.
And so Esther stood out.
Esther akasimama.
Esther stood out.
Esther akasimama.
And then the king's eunuch.
Na baadaye mfalme,
I want to, because I'll be using the name of that eunuch. I want to remember his name in Esther chapter 2.
Asuero.
anasema atakumbuka jina la huyo mfalme, jina lake
Esther chapter 2, very quickly.
Asuero mama Bibi. Anaitwa Asuero.
Take me. Rabakosanda.
Asuero. Asuero, but I don't know in English.
Oh.
Naweza kusema unatoka Kiswahili, sasa huyu hajui Kiswahili. Anataja Asuero Kiswahili.
Ni chuma tuwashika kwenye mbaga hata siku moja kwa nani. Ngoja tuseme.
Okay, good. Hegai. His name was Hegai.
Jina lake alikuwa ni Asuero.
Look at it.
Huko ni Kiingereza anakisema, kwa mtanielewa, huko ni Kiswahili.
Yes, yes. Bible said it was when the king command and decree were heard,
Anasema pale mfalme alipoamuru,
when many women were gathered at Shushan
wakati wanawake wengi walipokusanyika kule Shushani kwa amri ya mfalme Asuero,
under the custody of Hegai, Esther was taken to the king palace
Esther akapelekwa kwenye nyumba ya mfalme kipindi kile cha mfalme Asuero,
in the care of Hegai, the custodian of the woman.
kwenye ile nyumba ya mfalme.
It was Hegai that was keeping the women.
Kwa ni Hagai yule dada Hagai alikuwa anaweka wanawake.
But the moment Esther entered the palace,
Sasa wakati Esther alipoingia tu,
Hegai had a special interest for Esther.
yule dada, yule mwanamke alikuwa anatengeneza wanawake wa mfalme, akampenda sana Esther.
The
Bible says Esther found favor
Biblia inasema Esther akapata kibali,
in the sight of everyone that looked upon her.
yaani kwenye macho ya kila mtu alikuwa anamtazama.
Can you imagine?
Hivi unaweza ukaelewa?
You get to a place where you enter and everybody do not have a choice but to favor you.
Umeenda mahali, umeingia tu, alafu watu hawana jinsi zaidi ya kukupa kibali.
From today I decree, even though they hate you, they must favor you.
Kuanzia leo natabiri, hata kama wanakuchukia watakupenda, hata kama wapendi sura yako watakupata kibali.
Even though they don't like you, they must favor you. They don't have a choice.
Hawana jinsi, hawana jinsi. Sema hawana jinsi, lazima wanipende,
Hallelujah. That's it. I wanted this. I wanted this.
lazima wanipende.
That's not They must love me.
They must love me.
Hallelujah.
Amen.
Haipingiki.
And so Hegai gave Esther a special
Chaji inakimbia.
Kwa yule mwanamke akampa Esther special.
treatment.
Jamani, Kiswahili nacho ni kigumu.
You know, before you come to the king,
Unajua kuna jinsi unavyoenda ukaenda kwa mfalme,
you have to go through some purification, some preparation.
yaani unatakasiwa, unatengenezwa, yaani unaandaliwa, watakupa labda mafuta fulani ya kukumasaji masaji sura yako, yani unajua tena unafanyiwa maskrabu, masagamba yanaondolewa, chunusi ziondoke.
They will give you some oil, to purify, massage, take care of you. You will be there. Exactly. You clean yourself very well.
Yeah, unasafishwa uwe smooth, yaani unalainika. Si unajua tena kucha zinawekwa vizuri, kila kitu kinakaa sawa
Before you appear.
kabla hujatokea mbele ya mfalme.
And so
Sasa
Esther was given a special treatment.
Esther akafanyiwa masaji za kipekee, yani za special, sio kama za
When it was time for them to now face the king,
sasa ulipokuwa ni wakati wa wale wanawali wote kumfuata mfalme, mfalme anachagua.
when it was time for the king to choose, Hegai did not talk about Esther to the king.
Yule mwanamke akumwambia mfalme chochote kuhusu Esther.
Do you understand?
Mnanielewa?
They will go one after the other.
Walikuwa wanapita mmoja baada ya mwingine.
When it came to the turn of Esther, Bible says when the king looked upon Esther,
Ulipofika wakati wa Esther sasa, mfalme alipomwona Esther hivi,
he said Esther found favor in the sight of the king.
tunaambiwa Esther akapata kibali mbele.
You will find favor in the sight of the king.
Utapata kibali,
You will find favor in the sight of the king.
utapata kibali mbele ya mtu mmoja.
Somebody listen to me. Your king is looking for you.
Nisikie mfalme wako anakutafuta.
Your king will locate you in this season.
Mfalme wako atakutana na wewe, atakutana na wewe kipindi hiki, atakutana na wewe majira na atakutafuta, watakutafuta kwa sababu unakwenda kushangiliwa.
Your king will locate you in this season. The king will come for you. They will come for you. They will come for you. Because you are about to be celebrated. You will stand out. You will stand out.
Utasimama, utapata kibali, utapata kibali.
You will stand out. Can you shout amen?
Sema amen.
Yeah, pa, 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 pa.
Yes,
Something is happening here.
kuna kitu kinatokea.
I told you that the Lord said to me
Aliniambia Mungu amemwambia
that today is a day of visitation.
kwamba leo ni siku ya kutembelewa,
He says divine visitation.
kutembelewa kiungu.
Everyone seated here, no one will be left out.
Yoyote uliyeka hapa, hamna atakayeachwa.
It is your day of divine visitation.
Ni siku yako ya kukutana na Mungu.
Can you shout a big amen?
Sema tena amina.
Your family will be visited.
Familia yako itatembelewa, kizazi chako kitatembelewa, huduma hii itatembelewa.
Your generation will be visited. This ministry will be visited. It will happen because God loves you. It will happen because God wants you to stand out.
Itatembelewa kwa sababu Mungu anakupenda. Itatembelewa kwa sababu Mungu anataka usimame.
It will happen because God wants to do a special thing through your life.
Mungu anataka afanye kitu cha kipekee kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Na Yesu Kristo aliye hai. Ah.
Woman of God, get ready. Oh.
Amen.
Next year, this is how you'll be doing plenty marriage. I see all of them. They will just, and
Anasema nijiandae mwakani kufungisha mandoa ya watu hapa nyingi,
I mean, their real husbands will locate them.
tena wanaume wa maana wanaoeleweka.
Rakosha katobra anta bela
Mungu atawaleta wote.
Don't worry. Don't worry, they will not leave you.
Hamtaiti, hamtaniacha.
They are not leaving you, don't worry.
Yaani hamniachi.
God will settle your circumstance.
Mtabaki hapa na ndoa zenu na familia zenu.
Hallelujah.
Amen.
Somebody shout, I'm standing out.
Sema ninasimama.
Abarado Shanta barada bada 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 da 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 da.
Rakoshe tebele kobra anta baladush.
Erekebo Santa baya na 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 na. And the Bible says, when the turn of Esther came
Biblia inasema wakati wa Esther ulipofika
to see the king,
wa kumwona mfalme,
Bible says the king loved Esther
Biblia inasema mfalme akampenda Esther
more than all the other women.
zaidi ya wanawake wengine wote.
She obtained grace and favor
Alipata kibali na neema kwenye macho ya mfalme, jamani, kuliko mabikira wengine wote.
in the sight of the king more than all the virgins. The king took the crown
Mfalme Chukua ile taji
and set it upon the head of Esther.
akaiweka kwenye kichwa cha Esther.
Every man at the sound of my voice, the Lord is setting a crown upon your head.
Kila mtu aliye chini ya sauti hii, Mungu atachukua taji na kuweka kwenye kichwa chako kwa jina la Yesu.
The Lord is setting a crown upon your head.
Mungu ataweka taji kwenye kichwa chako kwa jina la Yesu.
The Bible says that the king took the crown and set it on the head of Esther.
Mfalme alichukua taji akaiweka kwenye kichwa cha Esther.
When the crown comes upon your head,
Taji inapokuja juu ya kichwa chako,
suddenly you become someone that is royal.
unakuwa mtu ambaye ni kama mfalme.
Only those who are found in the palace
Ni wale tu waliokutwa kwenye ikulu ya mfalme ndio wanaovaga crown.
wears crowns. From today, you'll be found in the palace.
Kuanzia leo utakutwa kwenye hiyo eneo.
Kings are found in the palace.
Yesu alikuwa,
The Lord said he's taking you to the palace.
Mungu anasema
He's taking you to your palace. He's taking you to your palace.
anakuweka kwenye mahali pako pa heshima.
I decree right now, enter your palace.
Natamka sasa, ingia mahali pako pa heshima.
Enter your palace.
Ingia mahali pako pa heshima.
Enter your palace.
Ingia mahali pako pa heshima.
I came as a prophet to prophesy over your life.
Ninatamka kama nabii wa Bwana. Nimekuja kutabiri juu ya maisha yako.
It is your season to enter the palace.
Ni majira yako ya kuingia mahali pako pa heshima.
It is your season to operate from the palace.
Ni majira yako ya kutembea kwenye sehemu ya heshima chini ya sauti hii.
At the sound of my voice, it doesn't matter where you have been.
Haijalishi ulikuwa wapi,
It doesn't matter where you come from.
haijalishi umetokea wapi,
It doesn't matter whether you are eating from the dung hole.
haijalishi unakula kutoka kwenye udongo.
I came as God's servant this morning, and I decree over your life, enter your palace.
Nimekuja kama mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo, ninasema juu ya maisha yako, ingia mahali pako pa heshima.
Sit on your seat of glory.
Kaa kwenye kiti chako cha utukufu.
Sit on your seat of authority.
Kaa kwenye kiti chako cha utukufu, kiti cha mamlaka, kiti cha neema.
Sit on your throne of grace. Oh yeah, sit down and take your place. Take your place.
Kaa hapo kiroho, kaa hapo. Hautatolewa kwenye hicho kiti kwa jina la Yesu.
Sit down, sit down right.
Hautatolewa.
Something is happening.
Kaa hapo, kaa hapo kiroho, kaa hapo kiroho.
The angels are carrying crowns.
Jamani, mwandishi nini?
Angels are carrying crowns.
Malaika wanabeba zile taji, malaika wanabeba zile taji, wanavalisha watu.
I see Malaika carrying crowns. I see them carrying crowns. Are you ready to receive your crown?
Uko tayari kupokea hilo taji?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 9, yeah.
1, 2, 3, 5. Pokea hilo taji, pokea hilo taji.
100 people, thousands of people, online, on site, at the sound of my voice.
Watu wanaotutazama kwenye mtandao, wanaotazama YouTube, Facebook, kila mahali,
Don't miss this session. See what the angels are doing.
usikose hichi kinachoendelea hapa. Anasema kuwa rohoni, kuwa rohoni, kuwa rohoni.
They are processing.
Kuna kitu kinapita.
I see the crown one after the other.
Anasema naona mataji yanapita, sio kwa kila mtu, ni kwa watu waliojifunua tu mioyo yao.
I want you to position yourself. I will not miss my crown.
Mungu anakuvalisha hata mimi hapa kwenye madhabahu sitakosa hii taji, sitakosa taji yangu.
I will not miss my crown. I will not miss my crown. Oh my God. Oh my God. Somebody take your crown. I take my crown.
Chukua taji yako, sema nachukua taji yangu, sema nachukua taji yangu kwa imani, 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 sema kuna taji kichwani kwangu, kuna taji, kuna taji, kuna taji kwenye kichwa.
I take my crown. There is a crown on your head. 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 There is a crown. There is a crown. There is a crown. See angels.
Ona malaika, ona malaika, ona malaika
See Malaika. See angels. This
Shetani wanafanya hiyo kazi. Anakupa mawazo, anakupa vitu vingine ili tu usikutane na hicho kitu. Ndio kazi ya shetani.
I pray for you on the day of your celebration.
Na kuombea Mungu siku ya kutukuzwa kwako, hautakosekana.
You will never be missing. Another person will not take your place.
Mwingine atachukua nafasi yako.
Another man will not sit on your seat.
Mwingine atakaa kwenye kiti chako.
Your crown will not be given to another.
Taji yako haitapewa mtu mwingine.
I am praying for you.
Ninakuombea taji yako
Your crown, it will not fit another man's head.
haitaenda kwenye kichwa cha mtu mwingine.
My crown will not fit another man's head.
Taji yangu haitaenda kwenye kichwa cha mtu mwingine.
My crown will not fit another man's head.
Taji yangu haitaenda kwenye kichwa cha mtu mwingine.
Listen to me, child of God.
Itakaa kwenye kiti changu.
There is no empty space in life.
Kwenye ulimwengu wa roho kunaga eneo ambalo halina
If God gives you an assignment and you cannot carry it out, he takes it and gives to another.
Mungu akikupa kitu na huwezi kufanya, anachukua anampa mtu mwingine.
Fire!
Moto
Not in my day.
sio kwenye siku zangu.
My crown will not be given to another.
Taji yangu haitapewa mtu mwingine.
My crown will not be given to another.
Taji yangu haitapewa mtu mwingine.
My crown will not be given to another man.
Taji yangu haitapewa mtu mwingine.
Your crown will not be given to another man.
Taji yako haitapewa mtu mwingine.
Your crown will not be given to another man.
Nimesema taji yako haitapewa mtu mwingine. Jina la Yesu.
Oh, oh, ah,
Listen to me, child of God.
Sikiliza mwana wa Mungu,
You were designed to stand out.
ulitengenezwa ili usimame.
Bible speaking.
Biblia inasema
It says you are the light of the world.
kwamba wewe ni nuru ya ulimwengu.
You are a city set on an hill.
Wewe ni mji uliokaa mahali pa juu na huwezi kufichwa.
You cannot be hidden. You are a city set on an hill.
Wewe ni mji uliowekwa juu ya mlima na huwezi kufichwa.
You cannot be hidden. To stand out means to be visible.
Kusimama inamaanisha kuonekana,
It means to be impactful.
inamaanisha kuwa na matokeo.
You are not an accident.
Wewe sio ajali, wewe umetengenezwa kutoka mbinguni na Mungu mwenyewe.
You are a divine design. God made you.
Mungu amekutengeneza,
He placed inside of you
aliweka ndani yako
what the world cannot ignore.
kile ambacho dunia haiwezi kukidharau.
The world cannot ignore what you can.
Dunia haiwezi kudharau Mungu alichoweka ndani yako.
Look at your neighbor.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie jirani yako, nilizaliwa nisimame.
Tell them, I was born to stand out. Tell somebody again, I was born to stand out.
Jamani, si mnasikia? Mwambie jirani yako, nilizaliwa nisimame.
Tell one more person.
Mwambie jirani mwingine, kama mwingine asikie.
Say, I was born to stand out.
Mwambie nilizaliwa nisimame. Mguse kabisa, mwamshe huko. Mwambie nilizaliwa nisimame.
Every child of God, you carry the DNA of Christ.
Kila mtoto wa Mungu umebeba DNA ya Yesu.
You carry the gene of divine distinction.
Kwenye damu yako kuna vinasaba vya Yesu. Ulizaliwa usimame.
You carry a divine DNA.
Haijalishi majaribu yanakuja kiasi gani. Umebeba vinasaba vya kiungu.
You are meant to shine.
Umezaliwa ung'ae.
Joseph stood out in Potiphar's house,
Yusufu alisimama kwenye nyumba ya Potifa,
not because of education, but because the presence of God was with him.
sio kwa sababu ya elimu, kwa sababu uwepo wa Mungu.
Somebody, I pray for you.
Kuna mtu hapa anakuombea, hautakosa uwepo wa Mungu.
You will not lose the presence of God. I used to tell God every time.
Nilikuwa namwambia Mungu kila mara,
I tell him every minute, every time.
kila muda, kila mara, ambia Baba,
I say, Father, don't leave me without your presence.
usiniache bila uwepo.
Don't let your presence leave me.
Usiache uwepo wako uniache, kwa sababu nikienda bila uwepo wako nitakuwa natania, nitakuwa nacheza.
Because if I go without your presence, I will just be joking. I will just be playing. Let your presence go with me.
Acha uwepo wako uende na mimi Baba, acha uwepo wako uende na mimi Baba, maana uwepo wako ndicho nachokitaka.
Let your presence go with me. Your presence is all that I need. And so Joseph, he was singled out.
Na Yusufu alichaguliwa, alichukuliwa
He stood out because he carried the presence of God.
kwa sababu amebeba uwepo wa Mungu.
Somebody, I came to tell you, the presence of God will go with you.
Kuna mtu amekuja, uwepo wa Mungu utaenda na wewe.
The presence of God is all you need.
Uwepo wa Mungu ndio unaohitaji peke yake,
The presence of God is what you need, so your generation can hear you.
ndicho kitu pekee unachokihitaji ili kizazi chako kikusikie.
You don't need any man.
Hauhitaji mwanadamu, unachohitaji tu ni uwepo.
All you need is the presence of God. When the presence of God goes with you, he will command men to follow you.
Uwepo wa Mungu ukiwa na wewe, watu watakuachilia vitu.
Some of you are following men.
Wengine mnafuata watu badala ya kumfuata Yesu.
instead of you to follow God. Men are your channels.
Watu ni kama barabara tu, lakini sio chanzo.
They are not your source. They are channels.
Ni njia tu, sio chanzo.
They are not your source. God is your source.
Mungu ndio chanzo chako.
When a man helps you today, tomorrow they can tell everybody, I'm the one that did this.
Mtu akikusaidia leo, kesho anaweza akamwambia kila mtu alivyokusaidia, akatangaza kila mahali alivyokusaidia.
This is because of me. That, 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 that.
Kwa sababu yangu ndo amefanya, kwa sababu yangu ndo ana hiki.
But when God commands men because of you, they will be compelled.
Ila Mungu akiamuru watu kwa ajili yako, watajikuta wanakusaidia, watajikuta wanakimbia, wanakusaidia.
They will be rushing. What can we do? What can I do?
Wasema nifanyeje?
How am I going to do it?
Nikusaidia nini?
May you receive the presence of God.
Pokea uwepo wa Mungu kwa jina la Yesu.
May the presence of God follow you so that he will command men for your sake.
Acha uwepo wa Mungu kufuate ili watu waje kwa ajili yako. Si mnaelewa vizuri? Kiswahili changu kinaeleweka?
Seek the presence of God.
Tafuta uwepo wa Mungu.
Daniel stood out.
Danieli alisimama.
Bible says an excellent spirit was on him.
Anasema roho ya ubora ilikuwa ndani yake.
The Bible says, and the king preferred Daniel above every other.
Anasema na mfalme akampenda Danieli kuliko mtu mwingine yeyote.
And he thought to set him up.
Na akamtenganisha,
He thought to make him the leader.
akamfanya kuwa juu,
Because an excellent spirit was on Daniel.
kwa sababu roho ya ubora ilikuwa juu ya Danieli.
It was the Spirit of God.
Roho ya Mungu, uwepo wa Mungu.
It was the presence of God. What made Esther stand out was the presence of God.
Kilichomfanya Esther asimame ni uwepo wa Mungu.
She carried divine favor.
Alikuwa amebeba kibali.
When you carry God,
Unapobeba Mungu,
every dark place in your life
kila giza kwenye maisha yako lazima litakuwa nuru.
must shine the lights. Every dark area in your life must shine.
Kila eneo lenye giza kwenye maisha yako lazima ling'ae.
I came to tell 2 people or 4 people or 5 people, 10 people, 100 people at the sound of my voice here, you will shine.
Nimekuja kuambia watu wawili mahali hapa kwamba chini ya sauti yangu utang'aa, utang'aa, utang'aa.
You will shine. You will shine. You will stand out in your generation.
Pokea basi, haleluya. Utasimama kwenye kizazi chako, hautamezwa, hautamezwa, utasimama katika jina la Yesu.
You will not be swallowed. You will not be swallowed up. You will stand out in the name of Jesus. Can I tell you one thing that will help you to stand out?
Nikwambie kitu kimoja ambacho kitakusaidia.
Character.
Tabia.
Character makes a man to stand out.
Tabia huwa inamfanya mtu pia asimame.
A lot of people are gifted.
Watu wengi sana mna vipawa vizuri na karama kubwa nzuri, lakini wanakosa uaminifu, wanakosa tabia njema.
A lot of people are talented. But they lack integrity. They lack character. Daniel stood out.
Danieli alisimama,
Bible says there was no fault found in him.
nasema hakuna waa lolote lipatikana kwake.
Daniel purposed in his heart.
Danieli alidhamiria moyoni mwake, akasema sitajichafua kwa sababu ya chakula cha mfalme.
He said, I will not defile myself with the portion of the king's meat. Some of you, just because of little things, you compromise.
Wengine kwa sababu ya vitu vidogo vidogo mmeshusha viwango vya kiroho.
God is not looking for such people.
Mungu atafutie watu kama hao.
Such people cannot stand out.
Watu wengine hawezi kusimama.
That's why I told you on Friday, there are many people in the world, but only few people stand out.
Ndio maana niliwaambia Ijumaa, kuna watu wengi sana duniani, lakini ni wachache sana wanaweza kusimama.
May you be that person that will stand out.
Huyo huyo mtu katika jina la Yesu.
May your character distinguish you.
Tabia yako itenganishwe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
And so Daniel said, I will not defile myself.
Kwa Danieli akasema
Yes.
I will not allow myself to be defiled.
sitajitia unajisi. Sitajitia unajisi.
I know there is so much in the king's palace.
Najua kuna mengi kwa mfalme, kuna vitu vizuri, ila sitajitia unajisi.
I know there is so much food here. But I will not allow myself to be defiled. And Joseph was in Potiphar's house.
Na Yusufu alikuwa kwenye nyumba ya Potifa.
Potiphar made him the leader, overseer of everything in his house.
Mke wa Potifa akamfanya kuwa juu ya kila kitu chake, kila kitu chake.
And so Potiphar's wife came to deceive Joseph.
Na mke wa Potifa alikuja akamtaka Yusufu.
But Joseph looked.
Yusufu akamwangalia, akasema nitafanyaje uovu huu nimkose Mungu wangu?
He said, how can I do this evil and sin against my God? Character will help you to stand out.
Tabia itakusaidia usimame.
God is looking for men with character.
Mungu anatafuta watu wenye tabia njema, watu ambao ni waaminifu.
God is looking for people with integrity. He wants to set them apart.
Anataka kuwatenganisha, anataka kuwatenganisha, anataka kuweka taji juu ya vichwa vyao, awafanye waonekane, kuwafanya kuwa nuru ya ulimwengu.
He wants to dignify them. He wants to put the crown on their heads. He wants to make them visible. He wants to make them the light of the world. Ye are the light of the world.
Sisi ni nuru ya ulimwengu.
Bible said, let your light so shine that men may see your good works and glorify your Father in heaven.
Nasema acha nuru yenu iangaze, ili watu waone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
And Joseph said, my light Must shine.
Na Yusufu akasema, Nuru yenu iangaze.
I will not let my light to be dim because of this woman.
Sitaleta nuru yangu isiangaze kwa sababu ya huyu mwanamke.
The woman said, "Joseph, come and sleep with me now."
Mwanamke akasema, "Yusufu, njoo ulale na mimi."
Joseph said, "Eh?"
Yusufu akasema, "Eh?"
The king has given me your house.
Mfalme amenipa nyumba yote.
But he never told me to take you.
Hakuniambia nikuchukue wewe.
You are the king, you are the king's wife.
Wewe ni mke wa mfalme.
I can't have you.
Siwezi kuwa na wewe.
And so the woman set him up.
Na hapo
The woman set him up
mwanamke
and lied against him.
akadanganya na alichukuliwa
And he was taken and put in the prison.